Pointi yangu ya pili nimesema kwamba kufuatilia na kuripoti magonjwa ya mlipuko. Kufuatilia na kuripoti magonjwa ya mlipuko. Haya ni majukumu ya bwana afya au bibi afya. Anawajibika kugundua viashiria vya magonjwa kama kipindupindu, malaria au homa ya dengue na kuchukua hatua za haraka. Kama bibi afya ama bwana afya ana tabia ya kufanya majukumu yake mtaani, baada anaweza akaona madimbwi haya si salama, hili eneo ni mazalia ya mbu, hili eneo hapa tunaweza kupata kipindupindu. Mabwana afya ama bibi afya kama wanachukua jukumu la kufanya kazi zao vizuri kwa kuwajibika, tunaweza kuona ile hali ya watu kufungulia maji taka wakati wa mvua inaweza ikawa na tabia ya mwisho ikakoma. Kwa nini? Kwa sababu yeye anayo mamlaka ya kuchukua hatua za kisheria kuliko wewe raia wa kawaida. Watu wanaweza wakakuignore ama wasikuzingatie. Kwa nini? Kwa sababu wanaona una ile power ya kusimamia hilo jambo ama kutoa maelekezo. Kwa hiyo kama tuna maafisa afya, afya jamii hawa mabwana afya na mabibi afya ambao wako active kuhakikisha wako site, ina maana hii hali pengine ingekuwa imeshapata dahawa, lakini tunaona imekuwa ni hali ambayo imekuwa ni sugu na ya muda mrefu na imekuwa ni tabia inayojirudia mara kwa mara. Mvua zikinyesha watu hufungulia maji taka, maji ya vyooni. Nani anawajibika? Ili ni jukumu mojawapo la mabwana afya na mabibi afya. Lakini pia madimbwi ambayo huzalisha mbu, mazalia ya mbu ambayo hayakomi, yanakuwepo kwa muda mrefu. Kama wangekuwa active, maana hii kitu ingepata dawa, tusingekuwa na mazalia ya mbu mtaani. Wangekuwa wanawajibika na wao wana jukumu la kusimamia. Kwa hiyo kama wapo basi wahakikishe wanajitafakari upya na kurudi katika majukumu ya kwao. Pointi ya tatu nimesema kwamba majukumu ya bwana afya ni kukagua usafi katika maeneo ya umma. Maeneo ya umma kama yapi? Kama masokoni. Tuna yale masoko. Unaenda sokoni unaona yani hapa hii hali iliyoko hapa nzi ni kama wote, lakini pembeni mtu anakaanga vitumbua, mtu anakaanga mandazi, mtu anafanya hiki, anafanya kile, na watu they don't care. Watu wanakula. Kwa hiyo kukagua usafi katika maeneo ya umma.